Cousins. Hi, cousins. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. My name is Samuel Kanja. I am the majority leader.
Order, order, members.
Thank you very much, Mr.
Let's have order.
Speaker. I'm Samuel. I'm the majority leader wa hii kikao la bunge under Article 108 of the Constitution.
Kabisa.
Na vile vile nataka kurecognize the presence of the former president, Bwana Ababu.
Oh, John Makababu.
I started serving as the majority leader wakati Ababu alikuwa rais. And Mr. Speaker, I want to say this, that hii bunge kumekuwa na hii maneno ya Ojwang imechukua muda mrefu sana. As if we don't have anything else to discuss. Leo, I'll come to that point. When we are ukiongea siku wanaongea.
Wiki, wacha malize.
So, mimi sikatai, Bwana Ojwang, a lot of his rights were denied. Rights za Ojwang mingi sana zilivunjwa. Starting with Article 26 of the Constitution, the right to live. Huyo jamaa life yake ilikatizwa. Article 27, human dignity. Article 29, Article 50, the fair hearing. Hiyo maisha ya hiyo kijana ilifika mwisho. Mahali tumefika, kama tunagojea IPOA itupe direction, then we are totally, tuko kwa shimo ile kubwa kabisa. IPOA is just an act of parliament. It is not among the commissions under chapter 15 of the Constitution. Mahali wametuzungusha, wanaenda kuangalia ni nini imewaua Ojwang, wako na ile watu wanazungusha, wanastahili kuchunguza hapa. Hiyo kazi inastahili kuwa ya DCI, tujue ni nini ifanyika, na ikiwezekana vile wakili nani wakili alisema tuwe na public gallery ama tuwe na public inquiry hapa mahali kunaitwa Central Police Station, juu ni kuonekana kama Ojwang alikufia hapo, ni wengine wangapi wameathirishwa na wamekufia kwa hiyo polisi na hatujajua. There must be more than a story to see. Ile story tu tunaonyeshwa ni ya mtu mmoja. Ni wangapi sasa wameathirika kwa hiyo police station na hatujajua? Kitu kingine ilisemekana, Bwana Spika, ikasemekana kila police station itawekwa CCTV. My friends, hata wakati Ojwang alikuwa na uawa kulikuwa na nini? CCTV ilikuwa iko. So Bwana Murkomen, it is not the police, it is not about the matter at the police station, kila police station iwekwe CCTV. Mwingine anasikia akisema ataanza kucontrol this media. Control your manners. It's not about the media. Beatrice Elachi, we don't want those kind of nonsense. You can't control what these people are doing. Ah, watu wanatafuta mkate yao kila siku. It is for our members wa control tabia zao. Mr. Speaker, umesema fixing the nation. It is the state of the nation. What is the state of the nation? The state of the nation is the state of the people. Hawa watu hakuna mtu akona yes, nitaongea kwa nguvu labda husikii. The state of the nation is the state of the people. Bwana Spika, hawa watu wameathirika kabisa. Leo nimeona serikali ikuwa imeenda retreat, iangalie vile imefanya mpaka midterm. Ni vizuri wajue watu, there's no circulation of money kwa watu wa hii Kenya. So Mr. Speaker, kwa hayo machache naomba tuwe na amani. Hata hiyo date 25 tukitokelezea watu wasipigane na tunaomba wale watu wamechaguliwa, wacha kutuma goons zako kukuja kupigana na raia. Obviously wataumia. Thank you very much, Mr. Speaker.
Thank you, Majority Leader. Karibu, karibu.
Aya, Bunge power.
The last person, then we wind up. Then we are done.
Ay, Bunge, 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 Bunge. Let's all be psyched up, man, as we wind up. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
All right, my name is Anton.